Kwa majina naitwa Dr. Bedwin Nasoro Mbaru, daktari dhamana hospitali ya wilaya ya Kinyasini iliyoko Pemba. Mnamo majira ya saa 5 za mchana tulipokea mwili wa marehemu unaojulikana kwa majina matatu ya Nasoro Fatawi Idi, ana miaka 25, Mshirazi wa Machomane, Chake Chake, Pemba. Mwili huu uliletwa ukiwa umekufa tayari, na chanzo cha ajali hii unasadikiwa ni mwendo mkali wa gari ambao alikuwa akiendesha gari la kuchanganyia zege ambalo wanaliita mixer. Lilipofika sehemu moja inayoitwa Machengwe, gari hii ilimzidi na kupinduka na kumbana dereva katika sehemu ya kifua na kichwa. Baada ya uchunguzi wa kidaktari ilibainika kwamba chanzo cha kifo cha marehemu ni kupata majeraha makali makubwa katika kichwa pamoja na kifua, lakini pia ilibainika kwamba na kwenye fupa la kiuno nalo pia lilipata shida. Kwa hiyo ndio sababu hizo ndizo zilizomwondoa marehemu uhai wake. Nasaha zangu kwa madereva au kwa jamii, tuache kuendesha mwendo mkali tukiwa na vyombo vya moto, na watu wawe makini sana wanapokuwa barabarani na wanapoendesha hivyo vyombo. Mwili wa marehemu baada ya kufanya uchunguzi ilionekana kwamba kuna viungo vya ndani ambavyo tunaita visceral organ ndivyo vilivyoumia sana na ndivyo vilivyomkosesha uhai wake. Lakini pia kwa sababu aliumia kichwani, kulikuwa na compression pale kwenye kichwa au kulikuwa na mkandamizo. Pia kuna sababu nyingine ambayo ilimfanya imtoe marehemu uhai wake, ilikuwa ni wanaita traumatic brain injury. Hizi ndio sababu kuu zilizoondoa uhai wa marehemu.